Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION straight up tokea TZ Tanzania. Of course na kusogezea update nyingine tena ambayo imetufikia sekunde chache tu ambazo zimepita, na ni update juu ya mwenendo wa vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya, update ambayo inahusiana na wimbo wake mpya ambao unaenda kwa jina la Quarantine. Of course ikiwa ni kwa muda wa masaa yapatayo 23 tokea Diamond Platnumz aweze kuachia huo wimbo, mpaka sasa hivi wimbo unazidi kutesa zaidi ya nchi 10 ukiwa unafanya maajabu kwenye hizo nchi, mbali na kwamba baadhi ya nchi pia hawatambui hata lugha ya Kiswahili. Sasa mimi nakuomba nikuletee tu nchi kubwa zaidi tatu ambazo wimbo wake wa Karantini umeshika nafasi ya kwanza duniani kote. Nchi ya kwanza ambayo wimbo umeshika nafasi ya kwanza ni nchi ya Tanzania, ambapo mpaka sasa hivi wimbo wa Karantini umeshika nafasi ya kwanza on trending kwenye platform kubwa zaidi ile ya YouTube nchini Tanzania. Lakini pia Diamond Platnumz ameenda mpaka nchini Kenya, ambapo kama mnakumbuka nishawasogezea story namna ambavyo Sauti Sol ilikuwa imeshika nafasi ya kwanza wakati Diamond Platnumz ilikuwa imeshika nafasi ya pili, lakini kwa dakika zile ni kwamba Diamond alikuwa bado anaongoza kwa kuwa na views walio wengi zaidi ukilinganisha na kile ambacho Sauti Sol ilikuwa imejaliwa kuwa nacho. But right now ni kwamba pia mziki wa Karantini umeshika nafasi ya kwanza on trending nchini Kenya na unazidi kukimbiza kwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya watu ambao wanautazama kila inapoitwa leo. Lakini pia kama itoshi ni kwamba tukienda nchini Uganda pia wimbo huu umeshika nafasi ya kwanza on trending na kuweza kuzipiku nyimbo zote ambazo zilikuwa zinashindana nao kwa muda wa ndani ya masaa yapatayo 24. Na hizo ni nchi ambazo nyimbo hii imeshika nafasi ya kwanza on trending. Lakini pia naomba nikusogeze kwenye nchi ambazo nyimbo hii pia imeendelea kuburuza kwa kushika nafasi zingine kubwa zaidi duniani kote. Nchini Qatar, kama ulishawahi kupasikia, wimbo wa Karantini umeshika nafasi ya pili on trending, na ni nchi ambayo haitambui kabisa Kiswahili, isipokuwa kuna baadhi ya Watanzania ambao wanaishi kule wakiwa wanajishughulisha na shughuli mbalimbali ambazo zinawasaidia kuweza kupata kipato kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kwenye Falme za Kiarabu unaambiwa mbali na kwamba wako kwenye mfungo wa Ramadhan, lakini still bado wanapata airtime ya kuweza kusikiliza mziki mzuri ambao umekuwa ukitengenezwa tokea nchini Tanzania, na wameiwezesha kuweza kushika nafasi ya 7 nchini kwenye jumuiya ya muunganiko wa nchi zenye asili ya Kiarabu, yani United Arab Emirates. Lakini pia kama itoshi ni kwamba wimbo umeweza kushika nafasi ya 7 nchini Saudi Arabia, ambapo pia ni moja kati ya nchi ambazo kwa namna moja ama nyingine imejiwekea mfumo fulani hivi wa kufuata misingi ya kiimani, lakini still bado karantini imewafanya watu waweze kuiangalia, plus maisha ambayo wanaishi right now, walio wengi wako majumbani, so inakuwa fulani ina touch engo fulani za maisha yao. Lakini barani Afrika, nchini Afrika Kusini, wimbo umeweza kushika nafasi ya 13 on trending, tukiachilia mbali zile nyimbo ambazo zinatamba nchini Afrika Kusini right now, kuanzia nyimbo ambazo zimetengenezwa na wazawa, lakini pia zile ambazo zinatoka nje ya mipaka ya nchi yao ya Afrika ya Kusini. So Afrika Kusini imeshika nafasi ya 13 na inaburuza kwenye hizo engo. Lakini tukienda kwenye top song ambazo zinafanya vizuri nchini Australia, wimbo wa Karantini umeshika nafasi ya 30 kama wimbo ambao unafanya vizuri zaidi nchini humo, na ni moja kati ya big time ambayo nimeona Diamond Platnumz amejaribu kushare kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, ikiwa ni kama sehemu ya kuweza kufurahia kile ambacho kimejitokeza, na of course watu wako wanaenjoy kwa ushindi huu ambao ameupata right now. Lakini bila kusahau nchini Canada pia Diamond Platnumz ameshika nafasi ya 33 ambapo mpaka sasa hivi anaongoza kwa kuwa Mwafrika pekee ambaye ameingiza wimbo ambao una trend zaidi nchini Canada mpaka kufikia muda na wakati kama huu. Lakini pia tukienda nchini Ufaransa, nchi ambayo imeathirika na corona sasa hivi, nchi ambayo wananchi wake wako wanasumbuka sana na ugonjwa wa corona na wamejikarantini ndani kuhakikisha kwamba at least basi wanakwepa madhara makubwa ambayo yanaweza kusababishwa na huo ugonjwa. Unaambiwa nchini pia humo wimbo umeweza kushika nafasi ya 40 kama wimbo ambao unafanya vizuri zaidi na unaongozwa kwa kutazamwa pia na baadhi ya watu ambao wana asili ya Kiafrika kutokea nchini humo, yani nchini France ama Ufaransa. Lakini nikikurejesha nchini kwenye nchi zingine ambazo zinatoka kwenye bara la Ulaya, unaambiwa katika falme za wanasema ni United Kingdom, falme zenye asili hiyo imeweza kushika nafasi ya 44 na kuweza kufikia hatua ya kutengeneza historia nyingine ambayo ilikuwa haijawekwa kwa kipindi kirefu zaidi. So ni moja kati ya rekodi kubwa zaidi ambayo imewekwa kuanzia Afrika Mashariki, ambapo imeburuza nchi zote tatu ikiwa inashika nafasi ya kwanza. This is Tanzania, this is Kenya, this is Uganda, na imeshika nafasi ya pili nchini Qatar, ikashika nafasi ya saba nchini, I mean United Arabic Emirates, I'm very sorry. Lakini pia imeshika nafasi ya saba Saudi Arabia, imeshika nafasi ya 13 South Africa, imeshika nafasi ya 30 Australia, imeshika nafasi ya 33 nchini Canada, imeshika nafasi ya 40 France, yani Ufaransa, na imeshika nafasi ya 44 United Kingdom. Lakini kabla sijamaliza, pia naomba nikuinform ya kwamba imefanya maajabu ambayo huenda we pia hujawahi kuyategemea kutoka kwenye nchi nyingine tena ambayo Diamond alikuwa hajaijumuisha kwenye moja kati ya hizi nchi ambazo zimeweza kufanya vizuri zaidi duniani kote. Sasa nchi yenyewe ni nchi ambayo of course wewe na mimi tumekuwa tukiifahamu na kuisikia mara nyingi sana. Unaposikia Canada, badala ya kuwa na nafasi ile ambayo nilikuwa nimekutajia mwanzoni, imepanda mpaka kushika nafasi ya 26, and that is popular right now in Canada, nafasi ya 26 kati ya nyimbo zipatazo 200 ambazo zinafanya vizuri nchini humo. Lakini kufuatia namna ambavyo inafanya vizuri, Diamond ameanza kuandika message ambazo zinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo anaenjoy kile ambacho kinaendelea. Diamond Platnumz anasema, "I told you it is a worldwide katukana quarantine." Lakini pia akasema make sure kwamba tunatengeneza challenge ambayo itadufikisha sehemu. Lakini pia post nyingine amesema, "The world's favorite challenge continues, show us your quarantine moves, then make sure kwamba you tag me and hashtag the world, hashtag QT challenge, hashtag quarantine moves, and you can link this video on my bio." So ni moja kati pia ya comment ambayo, I mean ya post ambayo ameweza kuiandika. Na pia nimeona pia comment za watu maarufu ambao wako ndani ya WCB na wale pia ambao wako nje ya WCB. I am Lavalava anakuambia kumekucha kumekucha Diamond Platnumz. Mose Iyobo anakuambia Simba kama lion, alafu kumbe king of the jungle and that's so. Lakini pia nimeona comment ya Lavalava ni moto, WCB_Wasafi ni moto, na watu wengi wamejaribu comment kulingana na kile ambacho kimeweza kufanyika. Lakini pia kuna mheshimiwa ambaye anafahamika kwa jina la Hamisi Kigwangalla, naye amesema nilikuwa bado namtafakari huyu binti, hii nimeikubali. Na kama mfahamu, Hamisi Kigwangalla ni moja kati ya viongozi wanao inspire vijana sana. Yeye ni Minister for the Natural Resource and Tourism, yani ni waziri wa mali asili pamoja na utalii nchini Tanzania, ambaye ameappreciate kile ambacho kimejitokeza. So Dairy, it is another new movement, na hivyo ndivyo ambavyo mafanikio yake yameanza kuonekana ikiwa ni ndani ya siku moja tu nchini Tanzania mpaka nje ya mipaka pia Tanzania. Endelea kutune in Live kupitia HB TV, nami nitaendelea kusogezea pia updates ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza 24/7.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.